Rais na serikali yake kwa maana ya kujali kuboresha mazingira ya elimu. Hasa sisi kwetu Liwale, tunaona kabisa Liwale imekuwa ni eneo ambalo liko mbali mbali, kijiji mpaka kijiji ni mbali, na masuala ya kielimu yanapokuja masuala ya mitihani ilikuwa inahitaji zana kama hizi katika kurahisisha utendaji kazi wa walimu. Tuwapongeze idara ya elimu kwa kupokea huu msaada. Lakini niseme tu kwamba mimi nitakwenda kuukabidhi kwa niaba ya serikali kwenu, lakini naamini umekuja kwa malengo. Kwanza utasaidia kufanya kiwango cha elimu kiendelee kukua ndani ya wilaya yetu, kwa sababu tutakuwa tumepata zana sasa za kufanyia kazi. Lakini pili, usiri na ile thamani ya mitihani itaenda kuimarika. Sababu kama mitihani ilikuwa inafanyika rudufishwa kupitia stationery haikuwa sahihi, lakini sasa tunaenda kupata na vijiji vile vitaweza kupata huduma hii kupitia kata ya Kibutuka. Niwaombe kwamba mwende mkazisimamie, zikafanye kile ambacho kimekusudia, kwa sababu kuna zana ambayo ikishafika hii inakuwa sasa matumizi yake hayaendi kule ambayo serikali imelenga. Serikali imedhamiria kuboresha swala la elimu Tanzania, mikoa na wilaya kwa ujumla. Tumepokea ni vitu ambavyo katika moja ya chombo muhimu katika masuala ya kuboresha elimu ni hivi vitu tumepata. Kwa twende tukatumie, tuwaelimishe utakaosimamia. Nafikiri upo hapo mtendaji, kasimamie hilo zoezi, ikafanya kile imekusudia.
Wito kwa walimu wote ambao wanakwenda kuvitumia vifaa, tutahitaji kila mwalimu awe anavitumia hivi vifaa, isipokuwa kutakuwa na mwalimu maalum atakayeteuliwa ambaye amepata maelekezo ya kwenda kusimamia vifaa hivi, ndiyo mmoja tu. Kwa hiyo wao watakuwa wanaleta mitihani yao, huyo mwalimu anapokea na anazalisha kwa niaba yao. Kazi yao ni kuleta kama ni karatasi na kuchangia wino ili waweze kuzalishiwa. Kwa hiyo tunahitaji kwamba akikuta kama huyu mtu hayupo afanye subira, kwa sababu tunataka tukitunze kiweze kudumu. Tukisema kila mtu atie mkono wake, tutakiharibu katika muda mfupi, alafu tutakosa manufaa ya muda mrefu ambayo ilikusudiwa na serikali.
Tulikuwa na shida sana kwa kata yetu ya Kibutuka na tarafa nzima ya Kibutuka kwa uzalishaji wa mitihani na mazoezi mbalimbali ambayo tunayafanya. Mara nyingi tulikuwa tunafika Liwale, ambapo tulikuwa tunatumia muda mwingi na fedha nyingi kutembea, lakini pia mitihani yetu ilikuwa haina usiri. Achana na gharama, lakini usiri wa ufanyaji wa mitihani haukuwepo kwa sababu tulikuwa tunaingia kwenye stationery ambayo ndani yake hakuna usiri wowote, mtu yoyote anaweza kufika pale akatazama au akadukua. Huko sasa hivi tunashukuru sana kwa kupata vifaa hivi, kwa maana ya kwamba photocopy machine pamoja na printer itasaidia sana kufanya shule yetu ya Kibutuka na kata nzima ya Kibutuka na tarafa yote ya Kibutuka, kwa maana kwamba tarafa ya Kibutuka inahusisha kata ya Milui, kata ya Kiangara, kata ya Nangano na kata ya Kibutuka yenyewe. Kwa hiyo shule zote katika tarafa hii zitaweza kuhudumiwa na vifaa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwamba itatusaidia sana katika kuendesha mitihani ya ndani, kuendesha mitihani ya kata, kuendesha mitihani ya ujirani mwema, kwa maana kwamba shule kwa shule ndani ya tarafa yetu. Kwa hiyo katika hili kwa hiyo tunashukuru sana. Asante sana.